Yamesemwa mengi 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 baada ya ndugu yetu mega superstar Prince Dully Sykes kuonyesha dirisha la jumba lake. Katika kipande hicho cha video anaonekana yeye pamoja na watoto wake wa kike wawili na wa kiume mmoja.
Alafu Sudi, ushaanza maisha yako,
My brother Dully Sykes,
ushaanza maisha yako, ushaanza maisha yako.
brother man. Hapana, mimi najua umefunga.
Ah, una nini?
Unaendeleaje lakini?
Una nini niambie?
Vyungu vyote vimepanda?
Una nini?
Nilikuwa nasema naona umeshahamia kwenye jumba lako la Madale.
Mimi siishi Madale, mimi naishi Bunju.
Ni Bunju, jumba lako la Bunju. Bwana. Sio mchezo, nimeona tu pale nje ile finishing dirisha lile, sio mchezo.
Mbona ya kawaida sana yale Sudi.
Sio kawaida.
Kwani unapokuwa na nyumba au unapokuwa na gari unamringishia nani au ni kitu gani kwenye dunia? Kwenye dunia hivyo ni vitu vya kawaida sana. Wangapi wanakufa wanaacha nyumba, wangapi wanakufa wanaacha magari. Unaponipigia simu, unapoanza kuniuliza habari ya nyumba, ni kitu unaonyesha kama kitu cha thamani au kikubwa sana kwenye dunia. Dunia hivi si vitu vikubwa, na ndio maana kuna kifo leo na kesho, mtu unakufa, unaacha nyumba, unaacha gari Sudi. Nifikiria labda kuna kitu kikubwa unataka kunipigia simu kuniuliza. Kwa hiyo tunaongelea nyumba hapa, tunamlingishia nani Sudi?
Kwa kweli.
Kwani mimi ndo wa kwanza kujenga?
Wengi wamejenga na najua huu sio mjengo wako wa kwanza wala wa pili.
Hapana, mimi na nyumba mbili kwenye compound moja. Sina nyumba nyingine. Nilokuambia nimejenga nyumba nyingine huko ni uongo. Sina nyumba, nina nyumba zangu ambazo ziko sehemu moja. Kwa hiyo sitaki kuongopa eti nina nyumba huko zingine au na nyumba wapi. Sudi, hivi ni vitu mtu yoyote Mwenyezi Mungu anaweza akampa shani, akampa tu
Baraka
baraka, yes, akampa baraka, bahati ya kuwa na nguvu na mawazo ya kujenga na akajenga.
na bahati.
Kuna watu wana hela kushinda mimi, kuna wasanii wamenipita mimi kila kitu. Mimi si kitu, labda kwa sababu nimeanza tu kuimba, lakini kwenye mafanikio mimi si mtu mwenye mafanikio. Wangapi uliwapigia simu Sudi ukawauliza? Ni hivyo tu.
Sawa sawa, lakini pia nimeona ulikuwa na watoto ma prince na ma princess, uko nao, umechill nao.
Ndio, ndio, ni kweli.
Watu wanasema hivi, katika uzao wako unamtambua Lucky Star?
Ni nani?
Lucky Star yule mtoto alijitokeza mwaka juzi ile akaujiwa akasema kwamba ye pia ni msanii lakini hayuko vizuri na mshua, yani wewe.
Ni mtoto wangu. Ni mtoto wangu na namtambua na namhesabu kati ya watoto wangu.
Hivi jina lake kamili yule nani?
Anaitwa Steve.
Ni Steve.
Yes.
Hivi jumla wako wangapi?
Sudi, unaniuliza maswali mengi sana. Mimi nimefunga, unajua eh?
Kweli kweli kweli.
Sudi, nawe jenga nyumba ili usipigie pigia watu simu kuwauliza kuhusu nyumba. Kwa sababu unakuwa unashangaa vitu kama hivyo, usishangae.
Ili jumba sio mchezo, finishing yake msecho anasubiri.
Sawa, lakini jenga nyumba na wewe ili uwe usishangae, sio unapigia watu simu.
Sawa. Hivi mjengo wa pili huu ambao ndo umekamilika ulitumia muda gani kukamilisha?
Sudi. Sudi.
Na kusikiliza kaka.
Nimefunga nakwambia.
Okay, okay. Sema sasa mjumba, unajua unataka malkia huo. Pisi ingie itambe humo.
Sudi, je, naweza kutukana mimi Ramadhani, je nitapata dhambi?
Ukitukana tu umefungulia. Jibu swali.
Kwa hiyo unakuwa unatakaje kunipa dadako ama?
Mimi nataka kujua tu nani humo amebahatika kuingia humo.
Kwa sababu sisi unajua majamaa kwenye upande wa mama, si unajua naweza kuongea na mama yangu akaja nyumbani.
Nikakupa dadangu mmoja. Kwa hiyo ina maana upo single, hujaoa mpaka leo?
Yeah. Kwa nini? Kwani ni vibaya? Kwani ni dhambi?
Hapana, lakini nani anakupikia futari?
Mimi naangalia nakuwa single kwa sababu kwa kuona nini kina Sudi.
Wambea wanasema kwamba Dully Sykes eti kama umechelewa hivi kujenga nyumba. Wewe unazungumziaje hii?
By the way, kuna baadhi ya watu kama mdogo wangu Mwijaku, kuna siku aliongea alisema kwamba nitajenga nyumba tu, mbona kaka Dully kaja kujenga nyumba uzeeni? Hapana, mimi sijajenga nyumba uzeeni. Mimi nyumba yangu nimeanza kuijenga tangia mwaka 2006. Nimeanza kujenga nyumba zangu tangia mwaka 2006.
Du.
Nimekuja kuhamia mwaka 2021. Kwa hiyo wasifikirie tu kwamba eti nimekurupuka. Kwa kwanza kiwanja ambapo sehemu naishi kwa miaka hii ambayo hata show Zenyewe za kusuasua, sidhani kama ningeweza kununua hata kiwanja.
Huko mitaa ya Bunju huko bei imechangamka ya viwanja 30, 40.
Kwa hiyo sehemu ambayo naishi huko viwanja ni bei mbaya. Kwa hiyo ningeomba tu vijana wajue, hata leo nimeona kwenye comment kwamba oh, yule amehamia nyumbani, mimi mwenyewe naweza, basi bora nisubiri tu. Hapana, sikusubiri. Mimi nimeanza kujenga nyumba wakati nina miaka 25. Leo hii nina miaka 42. Nipo kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo wasifikirie kwamba mimi nimekurupuka tu, na kwanza ni kwa pesa gani naipata nijenge nyumba sasa hivi. Uongo. Waanze kujenga nyumba mapema.
Ukisoma daftari lako la manunuzi ya vifaa vya ujenzi na nini na nini, umespend kama kiasi gani mpaka nyumba inakamilika?
Asante sana Soudy, mimi naomba nisubiri chakula cha bei kubwa hapa nyumbani.
Aya, tawanyika!